Baba, mimi natoka naenda zangu kwa fundi kuchukua nguo zangu.
Ah, sawa mwanangu, mimi nakuruhusu uende, lakini isiwe sababu ya wewe kuchelewa huko mwanangu, tafadhali. Ukija ukienda urudi mapema tafadhali, sawa eh? Ah, asante.
Habari yako mzee?
Nzuri tu.
Mimi ndo natoka hivi.
Eh,
Naenda mishemishe zangu. Si unajua kazi zetu hizi mzee.
ndio
Ndo naingia michakato hivi.
hivi ndio waenda hivi?
Chomoka hivi mzee.
Ah, sawa mwanangu.
Tuonane hiyo baadaye baadaye.
Sawa mwanangu. Ah, sawa.
Na mama hapo. Sasa kaa pale vile, relax tu hapo. Kwa mzee, hebu njoo kiasi hapo.
Eh, eh.
Nimemkuta dadangu kweli?
Dadako gani huyo ambao unaniulizia saa zote unaniulizia dadako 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 dadako, si huyo mmeondoka naye pamoja?
Umeondoka naye vipi mzee? Na kati unajua michakato yangu ninayofanya.
Ah, si mmeondoka pamoja nyinyi? Wewe waje ukiniuliza dadako dadako maswali gani bana? Mapanga mapanga saa zote, sijui mapanga haya sijui amekuwa tochi, hata sielewi.
Hapo sasa unazingua mzee hapo. Hiyo ni madharau bwana.
Mimi naweza kuelewi na haya mapanga mapanga yako sijui yamekuwa tochi, sijui yamekuwaje haya mapanga yako bana. Dadako mwenyewe akienda huko aenda kabisa. Sasa mpaka saa hii hata sielewi dadako yuko wapi.
Nipe dakika 2 tu.
Ah, sawa.
Narudi.
Mapanga mapanga sijui mtochi.
Unaweza ingia ndani hapo.
Ushaona sasa? Mimi nakwambia wewe ufai kutumwa, utatumwa tumwaje? Eh? Watoto wazuri kama nyinyi hamfai kutumwa. Angalia sasa ati waje hizi njia zetu ndio utakuja ibiwa wewe. Huyu mzee wako mimi yanitatiza sana. Na huyu mzee wako afanya mambo ambayo haeleweki. Hata kwa hizi njia huku, hizi njia huku. Nataka watu ambao wanaelewa. Watu wanatoka huku uenda huku utapotea. Eh? Watu wazuri kama nyinyi bwana. Afahamu tuze vizuri, mwe katika mandhari mazuri, lakini huyu mzee wako ya kukosa heshima. Na mimi nakuja kusana naye vibaya. Mimi siogopi mtu yote. Mimi nakwambia siogopi mtu yote. Nakuja kusana naye vibaya sana. Afahamu ni watu kama kina sisi. Hapo ukiona watu kama kina sisi, mafurahi, mafurahi, isije jua, hata kuondoka kwenda mahali pia mnatuangalia sisi tunaenda pamoja. Sasa usiwe na wasiwasi. Sisi wana tuko vizuri. Eh? Mimi na
Unafanya nini hapa? Sina ongea na yeye. Unafanya nini hapa?
Nilikuwa nimetumwa hivi.
sasa wana ile maneno kwa
Nilikuwa naenda hivi dukani.
Mbona unaongea kisita sita?
Sasa hivi.
Na huyu nani huyu?
mimi nimetoka huku nimekuja hapa. Akaja pita sasa nataka nimuelekeze njia. Hizi njia zetu sizo ndugu yangu. Sio mwenyewe wajua.
Sijaongea na yeye. Wewe ndo unaonyeshana tu njia.
Ha?
Wewe sasa watu wakipita hapa ndo unaonyeshana njia.
Lakini sasa nilikuwa namwambia kwa sababu hizi njia zetu ni mbaya, wenyewe watu wanaibiwa, wanatonda na vibeti ama hujui.
Wewe na mpumbavu mwenzio. Njia ni njia ni njia ni tangulieni huku.
Nani mpumbavu? Mimi. Eh? Huku. Ha?
Pitieni huku. Acheni ujinga. Pita huku sasa.
Lakini sasa eh? Panga.
Pita huku.
Panga ndugu yangu. Sasa mimi
Wewe mzee.
Naam.
Unaona pumbavu wawili? Unajua nimewatoa wapi?
Mmewapata wapi hawa?
Mimi nimewatoa kwa kichakani huko.
Kwa wanafanya nini huko sasa?
Mimi sijui, unaanza muuliza mtoto wako.
Kwa hivyo nilikuwa nikifikiria basi haya mapanga yako yabeba ni tochi, kumbe yamefanya kazi leo.
Kwanza bebi wangu yuko wapi?
Wako si ulikuwa umemwambia ingie huko ndani, yuko huko huko ndani.
Bebi, hebu njoo mara moja. Wasela, ile issue umenichanganya kinoma noma.
Wadogo. Uende ujifanye mtemi huko afu kiatimba wajisumbua akili yangu hapa. Hapa tuko kazi. Oa mwanangu, chukua faida hiyo.
Da, yule mzee noma.
Acha chukua, shika. Wa buda, utoa mzigo hapa.
Mwanangu, naona ukuja nipokea mzigo.
Oa buda, jizima data kweli yani. Hebu potea hapo mwanangu.
Haya, mimi natangulia nyumbani.
Oa yeyuka basi.
Au utaniletea.
Sukuma na unga, wewe ndakula mwenyewe. Tena hapa. Ah, hii hapana hii. Hai. Hebu tuende na huku sasa.
Da. Sasa twende kwa Bacho sasa hivi. Twende kule dogo wetu. Maana sasa hapana. Oe boy. Vipi mwanangu?
Shwari.
Da bro, nimechoka vibaya sana yani. Tangia time tuachane pale mazee. Kile kizungu arudi pale pale, kile kizungu arudi pale pale. Alafu sitoshe mzigo hapa. Hautoki kwa mkono mazee. Nimechoka vibaya sana bro. Naomba unisaidie mazee. Tufanyeje?
Da. Nilikwambia yule mzee siye.
Da, ni kweli bro, nimeamini. Sasa tufanyeje? Naomba nipeleke kwake mazee, tafadhali turegeshe mzigo. Nimechoka.
Hauko sifiki. Labda nikuelekeze.
Da. Sawa, itabidi tu. Juu sasa sijui nifanyeje.
Wakujua pale kwa mzee Haji pale, yule mtaa kati.
Mzee Haji.
Mtaa kati hapo.
Yule mweupe yule mfupi yule mzee Haji yule.
Huyo huyo huyo.
Na anapajua mzee wa mzee Haji.
Hiyo nyumba iko upande wa kulia. Sijui kama ushaipata.
Kwa mzee Haji ile nyumba kwa kulia hivi.
Hiyo hiyo.
Nyumba ya mzee. Ah, sawa.
Huyo mzee aitwa mzee Chondo.
Ndio yule mzee ile nyumba.
Ndio hiyo hiyo. Yake ndio nyumba yake hiyo.
Da. Ni sawa basi, acha tumpelekee mzigo wake ndugu yangu. Nimechoka vibaya sana mazee.
Hapo wai mara moja.
Tuwe zetu. Ha, sawa. Mzee tafadhali, shika mzigo wako mzee.
Asante sana mwanangu. Si nikwambia utaniletea mzigo.
Lakini sitakuleta mzigo wako mzee.
Huu ndo toja ni mzee Chondo. Nafanya mchezo na kufunga choo wewe. Hapa mimi najulikana kama mzee Chondo.
Hivi dada, ha? Of all the people ambao wako hapa, vijana wote ambao wako hapa kijijini, umekuja kijana kutembea naye mpaka utembea naye mapangale, vimesuruale, ha? How?
Awe kaka usinifokee bwana. Na wewe ulikuwa unafanya nini na ule mtoto mdogo tena mtoto wa shule?
Mimi mtu wa shule, mtoto wa shule yule.
Wewe hujui kama mtoto wa shule?
Haya. Baba ashajua sasa.
Wewe ndio umeyataka.
Nimetaka nini? Nimetaka nini? Hata tungepanda juu tukashuka, bado angejua tu. Mimi hata sikuelewi yani. Pita ukafanya shughuli zako huko. You think you know things and you don't know anything. Tembea tembea tu huku ndivyo sivyo, watu masuruale masuruale tu ambaye eleweki.
Naona sasa nyinyi wanangu mnataka kunikosea mimi heshima, hasa we Bachu Mapangale na wewe Aisha, mnataka kuniletea mimba hapa?
Hapana baba, yeye ndo alinisimamisha.
Jichungeni sana wanangu, maana huko nje watu hawatakiani mazuri.
Sawa baba, nitakuwa makini.
Naona mtu na mwanae mwambizana.
Na wewe wasema ya wenzako, huoni yako wewe.
Achana na mimi mzee. Mambo yangu huyawezi.
Sasa ndio uenda na huja nijibu. Haya, asante.
Wanangu, najua yote yaliyotendeka jana.
Dada, si nilikuelezea? Nilikwambia mimi baba atajua.
Kumwambia nini?
Ah, hapana baba, hamna lolote.
Baba, kuna kitu kila nikimuuliza kaka ananiambia kwamba nikuulize wewe. Sasa leo nataka kujua kwani mama alikufa na ugonjwa gani?
Naona wajanayo,
Ah, mimi naona ni sawa yake kuuliza kwa mama alifariki kwa sababu ni sawa tu mimi naona.
naona umekuwa.
Hapana baba, sijakuwa.
Nyinyi, hakuna yoyote kati yenu atakayejua mama yenu alikufa kwa njia gani.
Wa sister, nipe hiyo simu. Nivulie hilo begi.
Kuna vitu vangu.
Nivulie begi. Nipe bagi, vua viatu. Nivulie hivyo viatu. Wa vipi?
Poa.
Waelekea wapi?
Nimetumwa na baba mara moja nikamwite kaka.
Hapo watapatana maskani yetu.
Sawa.
Naona hivi viatu vitakufaa hivi.
Ona viatu vyenyewe kama vishavaliwa. Haya.
Mama, mama, mama Bachu.
Bachu
Bachu ameniibia mama, mama simu yangu. Mama begi, viatu vangu mama, Bachu ameenda navyo.
amekuibia?
Yule kijana wa ghorofa ya udongo mama ameniibia, mama simu. Mama.
Ametwaa?
Bachu mama, Bachu.
Bachu atanijua huyo leo, huyo Bachu. Yuko na huu mwili wake.
Meju,
Naam.
hebu niletee maji mamangu.
Lakini baba, kwa nini unataka kunielewa?
Nakuelewa. Mimi nilikwambia Haiwezekani. Na sio mimi tu, hata hao wazee hawataki.
Lakini sasa baba, mimi niko
Lakini nini? Lakini nini? Umekuwa?
hapana baba, sijakuwa.
Changanya kwato wako na miguu, fuata shughuli zako huko. Toka hapa. Ah, msichana wangu huyo. Asante. Asante mwanangu.
Haya.
Oe mwanangu.
Niambie mwanangu.
Mazee juzi nilichukulia buda vitu zake hapa. Lakini da, mazee zilinitatiza kweli yani. Nilimaliza siku nzima mazee nikizunguka nazo hapa. Kile nikizunguka narudi pale pale, kile nikizunguka narudi pale pale. Alafu cha kushangaza mazee, ule mzigo haukutoka kwa mkono na.
Pole sana ndugu yangu. Na mzee yupi huyo wasema?
Muda fulani hivi si mtu mzima sana, alikuwa na bakora hivi.
Hakuwa na kofia nyekundu nyekundu hivi kichwani amevaa.
Umemjuaje?
Usiwe na wasiwasi ndugu yangu. Sijui ndo maskani yako.
Eh, hapa ndo maskani mwanangu. Tariski hapa pia. Eh bana.
Poa mwanangu, sasa mimi nilikuwa naelekea zangu hivi, nilikuwa zangu peleka peleka hivi. Nashuka nyumbani hivi nikafuata shughuli zangu zingine. Pole sana ndugu yangu kwa yaliyokukuta.
Okay, fresh, hamna noma bro.
Poa bro.
Tuchekiana.
Do. Ipa vitu vya watu mwanangu, atakao angalia mwanangu.
Hodi. Hodi. We mzee.
Kuna nini?
Nilikuwa nataka wewe babako.
Watakaje?
Namtaka babako, nilikuwa nakuja kumsalimia.
Hayuko. Potea. Na usizoezoe kuja hapa. Wewe mshamba ni.
Aisha. Aisha.
Una nini?
Njoo, njoo Aisha.
Unajua babangu yuko ndani.
Njoo basi. Hicho sigani si uje? Ana nini? Dakika moja tukimbia kidogo.
Mbona ni msumbufu lakini wataka nini?
Dakika kidogo tu. Hakuna chochote, wewe njoo, acha wasiwasi.
Tatizo lako wewe, eh? Huo ni wasiwasi mwingi sana. Nini nashindwa kuelewa mimi? Eh? Wasiwasi wa nini? Eh?
Wasiwasi gani na juzi Bacho alivyokufanya?
Alifanya nini? Wewe hujui. Wajua nilikuwa naangalia sehemu nzuri ambayo tuweza kaa fresh pana ground tukazipeleka. Eh? Sasa bana, unajua uko na mtu kama ufeni kwa na wasiwasi, lakini wewe Aisha kila masaa wasiwasi wasiwasi. Wewe angalia mpaka sehemu ambayo
Huyo yuaja. Sasa waenda wapi? Waenda wapi? Sasa muogopi wewe.
Sijamuogopa sasa, nilikuwa naenda mahali, kwa siendi mahali. Sasa fanya hivi, wewe unataka kufanya mambo yaende ndivyo sivyo. Hapa vipi hapa?
Vipi nini? Si umuogopi?
Hapa sipo sasa. Wewe fanya hivi sasa. Hebu niambie siku nzuri ama time nzuri ambayo naweza kupata ile maskani yetu ya kawaida. Hebu niambie tafadhali. Sehemu ambayo ni
Mimi hata sijui.
kama wewe angalia, nimetumia akili mpaka nimekuja mpaka nyumbani kwenyu. Nimesacrifice mangapi?
Mbona hukunifuata mpaka ndani? Umeniita huko nyuma nyuma.
Basi muda waenda. Hebu niambie basi. Hata kama ni kesho, kesho kutwa.
Siku nyingine.
Ha?
Siku nyingine.
Sawa basi wewe basi wai tu unataka kuleta biashara zingine.
Niache mimi niwe nyumbani bana, mimi nachelewa.
Sawa bana. Lakini sasa hii mitihani tu hii.
Kwa hiyo.
Mitihani mingine lawama tu. Mtoto wangu nini na mtu mpaka kwao huyu atakuzingua hapa tena. Yaani naogopesha pumbavu muoga kweli. Haya basi. Zangu.
Mambo mwanangu,
Poa mzee, shikamoo.
unajizima data? Unangoja nini hapa?
Nimetulia tu maskani yangu.
Mimi maskani zako nazijua na najua unachokingoja. Unangoja mwanangu.
Pole mzee.
Pole nini? Umekuwa
Sijakuwa mzee.
ama utakuwa upande wangu wa pili? Meji mwanangu, nimekuita hapa, kuna jambo nataka kukueleza.
Naam baba. Jambo gani hilo baba?
Na hili huwezi liepuka. Kuna mikoba natakana uirithi.
Kwa nini baba asiwe kaka? Niwe mimi tu?
Umekuwa?
Hapana baba, lakini umri wangu bado ni mdogo.
Mimi ndiye najua umri wako ni mdogo ama ni mkubwa. Wewe ndo unastahili kwa kupokea hii mikoba. Na iwe siri yako. Sitaki kusikia umemwambia kaka yako. Umesikia?
Sawa.
Haya, nenda. Na lazima hii mikoba uirithi, ukubali ukatae, lazima utarithi tu.
Nisikize vizuri dadangu, na naomba utilie maanani ninachokwambia. Fanya hivi, kubali yote ambayo baba yakuelezea ama yataka kukupatia, alafu nipatie mimi.
Hivi kaka, nishakwambia mara ngapi kwamba sitaki?
Kuhusu kuwa wewe hutaki si hoja, ha? Haijalishi kabisa. Sasa ama fanya hivi sasa, itakuwa rahisi sana kwa ile kitu ambacho nitakwambia. Fanya hivi, nielekeze ni wapi ambacho kile chungu cha baba kipo, mimi nitakichukua mwenyewe. Si hutaki wewe, nipatie mimi, ama nielekeze kiko wapi, kwa sababu najua obvious lazima wajue kiko wapi.
Basi sawa. Songea hapa nikwambie.
Safi sana dadangu, usiwe na wasiwasi, mimi nitafanya hivyo, na iwapo nitakipata, una zawadi.
Sawa.
Amefanya nini? Anafanya nini? Huyu anataka kufuata mamake. Anataka kufuata mamake. Amegusa pabaya sasa. Amegusa pabaya. Eh? Atafuta mamake. Na huyu nilimwambia simwambie. Amemwambia kwa sababu gani? Kwa sababu gani amemwambia? Ah. Meju! Meju! Umefanya nini Meju? Na nilikwambia nini Meju? Meju nilikwambia nini? Angalia ndugu yako unamkosa sasa. Angalia ndugu yako unamkosa sasa. Meju rudi ndani. Rudi ndani Meju.
Wa. Ah. We. Ah ah. Jua liwaka kweli. Mahabuba.
Hoja umeniweka hapa masaa mangapi?
Ah, kuweka hapa haijalishi. Eh? Yaani leo mimi nimekuja hapa, leo nimekuja hapa upya, niko na nguvu ambazo sio za kawaida. Yaani nguvu ambazo ni hatari kabisa. Yaani nguvu ambazo zinaweza kuchukua nikakupeperusha. Oh. Uje siogopi chochote. Yaani hata huko nyumbani mzee wako, sijui ndugu yako, sijui ndo mapangaleso, ndo Bachu nani, mimi hanitishii. Leo naweza kusanya kusanya wote hivi nikafanya nini? Nikawapeperusha.
We.
Eh? Ah. Si wewe usiwe na wasiwasi, lakini wewe ni mpenzi wangu. Mimi siwezi kuumiza wala siwezi kutatiza chochote. Na leo mimi nimekuja hapa, sijakuja hapa kwa makubwa sana, sijui nini nini. Ah, mimi leo nimekuja hapa nataka tuende tukatembee beach.
Beach.
Twende beach kidogo tukatembee tembee, mpenzi wangu. Sio nakujali sana. Yaani kule tukienda kule tutaenda kujibamba. Eh? Au sio? Amka twende basi. Na utasema mwenyewe ukitaka tuyayuke tuelekee beach, tuelekea, uwezo niko nao sasa hivi.
Hata nimeshachoka, tuyayuke basi.
Ah, tuelekea wapi nyoo?
Maana kutu
Basi wasikia, eh? Sasa wewe hapa hatuko mbali na bahari, bahari iko hapa tu. Sasa nikusomesha hapa nikupate data kabisa, nikueleze kinaga ubaga tutakavyokuwa tumeketi kule. Tukifika kule kwanza tusikie shamba shamba, eh? Tunakaa kama vile tutakaa tukijitambua vizuri kabisa. Kwanza tunabadilisha mpaka kizungu, you're talking English. Eh? As those what can you call them? Those tourism. We are go there as tourism. Two, we are calling that paperuzi.
Paparazi.
Paparazzi. Usiongee na uoga, ukiangalia mimi kuwa free, feel very punctually. Tunaita paparazzi, tunakaa tunakula picha as couples, you know, as couples. Na ufai kuwa na wasiwasi. Shikamoo baba.
Mbona umechukua chungu changu?
Sijashika chungu chako baba, mimi sina wasiwasi.
Ongea na nani wewe?
Ah, sijachukua kitu, sijachukua kitu baba.
Hai.
Asikufuatilii, asikufuatilii.
Wewe uko sawa?
Sasa niko sawa. Sasa
Sasa vipi?
Sasa
Ongea na nani lakini?
Unapenda kunifuatilia? Sasa nataka kukuadhibu.
Ah.
Mimi nataka kukuadhibu sasa hivi.
Una nini wewe?
Sema mzee wangu.
Chukua hiyo.
Ah! Ah! Mzee wangu. Watu wa kidude changu. Wapoteza kidude changu mzee wangu. Ah!
Wewe vipi?
Wewe tuonana.
Nini? Yaani kuniita kote alafu waje kuniacha hapa peke yangu. Utanitafuta wewe mshenzi.
Dada, dada. Samahani dada.
Nini?
Dada Bachu.
Bachu?
Ndio.
Bachu amfanya nini?
Ameanguka.
Wapi?
Huku.
Twende. Baba, Bachu.
Eh? Bachu ana nini?
Nimeambiwa ameanguka kule.
Ameanguka?
Ndio.
Wapi?
Huku.
Si huko.
Wapi?
Huku sio huko.
Wapi?
Huku.
Mwanangu, kwani ni kipi hasa ambacho kinaendelea?
Baba, nilikuwa kule matembezi na bebi wangu. Nashangaa tu ghafla tu. Mguu ndo kama hivi unavyouona. Nimeumia.
Bachu, najua yote ni baba ndo amesababisha.
Baba?
Naenda nyumbani mara moja, kakaangu hajisikii vizuri.
Mwanangu, kwani ni kipi hasa ambacho kinaendelea?
Baba, ilikuwa hivi.
Mambo mwanangu.
Poa mzee, shikamoo.
Unajizima data? Unangoja nini hapa?
Nimetulia tu maskani yangu.
Mimi maskani zako nazijua na najua unachokingoja. Unangoja mwanangu.
Pole mzee.
Pole nini? Umekuwa?
Sijakuwa mzee.
Ama utakuwa upande wangu wa pili? Amezoea kutembea na mwanangu na huu ndio mwisho wake. Amezoea sana kutembea na mwanangu na huu ndio mwisho wake.
Ni hayo baba.
Basi mwanangu, wacha hilo jambo mimi nitalishughulikia. Sawa mwanangu?
Sawa baba.
Aisha.
Naam.
Hebu mshughulikie huyu mwenzako.
Sawa.
Mimi naondoka kidogo. Odi odi mzee mwenzangu. Nashindaje?
Salama.
Nimekuja hapa kwako, huu mguu ni wako huu.
Kama ni wangu mbona na wewe mwenyewe?
Sababu nimekuja hapa kwa sababu ya mwanangu ni mgonjwa na nimeambiwa wewe ndio sababu. Na ni mwanao mwenyewe nimemsikia akisema wewe ndio sababu.
Mimi mwanao nusu na nini?
Anakuhusu kwa sababu mwanangu kule ni mgonjwa na mwanao ndio amesema.
Yaani huko kote kote huko umepita hizo nyumba zote huko, umepita huko, kazunguka huko, lakini miguu yako yote na akili yako na mashikio yako yakasema uje hapa kwangu, sio?
Ndiyo. Na mimi nimekuja hapa nijue moja tu. Mwanangu wewe ndiyo sababu ya yeye kuwa mgonjwa.
Umekuwa.
Ndiyo.
Chukua miguu yako na kwato, pondoke hapa,
Sipaondoki hapa mpaka nijue moja tu la mwanangu ni vipi.
ama wataka nikufanye kama mwanao eh?
Ha? Ha?
Waitika ha? Wewe ni kunguru, wataka kama mwanao? Toka!
Ah.
Pumbavu wewe.
Ah.
Wazee wengine nao mwanzo, nenda nenda, mimi ndio Chondo mjinga kabisa, pumbavu. Huu mtoto anajifanya nini? Amekuwa sasa ana na mdomo mrefu mrefu, tamkomesha. Meju, Meju,
Naam.
njoo hapa wewe, mdomo utakuponza, mdomo utakuponza. Umetoka hapo umeenda mwambia nini huyo mzee huko?
Lakini baba, kaka na Bachu anaumia.
Unajua maana ya kuumia ni kwa sababu gani walichonifanya? Wewe hujui. Bachu alikuwa anakufuatilia wewe, anakutongoza na mimi sitaki. Alafu kaka yako ana tabia ya kunifuatilia na nilimwambia asinifuatilie. Sasa kitawaponza na bado. Ama wewe wataka pia uwe hivyo?
Lakini baba, kama ni kukubali mikoba ili kaka na Bachu wapone, nipo tayari.
Hapo mwanangu, sasa umesema kitu bora zaidi, umesema kitu kilicho bora zaidi. Sasa wajua kuna sharti hili moja ulitimize, na mimi nikupe mikoba. Hawa watu wote kwa hichi kijiji watakuogopa kama vile unavyomwogopa mzee Chondo.
Sharti gani hilo?
Ha? Wajua nini mwanangu? Wajua nyasi zina mimba. Wajua nini mwanangu? Mimi na wewe nataka tulale pamoja.
Nini?
Ni hivyo, na Bachu na kaka yako watapona.